Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, niite JFOG kijana Maele Tanzania, nikiwa na Saldo. Tumekutana hapa kwenye sherehe na msanii mkubwa Obio. Tunataka tujue alifika kama nani hapa kwenye sherehe ya uzinduzi albamu. Usishangae sana, ni albamu ya kwaya, lakini tunamuona wasanii wote hapa nyumbani hawajashiriki, ila ye mwenyewe ameshiriki. Tunataka tuongee naye tuweze kujua mengi zaidi kutoka kwake. Mambo vipi?
Ya fresh.
Tunakuona leo po kwenye kanisa mambo.
Haijawahi kutokea lakini leo imetokea sasa.
Tuambie kulikoni mpaka ikatokea.
Ah, unajua mimi ni mtu mkubwa. Na siku zote kama mimi ni mtu mkubwa sehemu kama hii siwezi nikakosekana. Ya, na ndio maana nipo hapa. Ya.
Tuambie, tunakuona hapa kama nani vile VIP, VVIP au za mgeni rasmi?
Ah, ama mimi mgeni rasmi.
Mgeni rasmi.
Ya, mimi mgeni rasmi.
Tuambie, baada ya kuambiwa kuwa mgeni rasmi wewe, mbona tuambie furaha ambayo ulikuwa nayo. Au ulijisikiaje wewe?
Ah, amna, kwa sababu niliona kawaida cha kwanza. Unajua ukishajiona wewe tayari umekuwa mkubwa. Hata kwenye vitu fulani fulani vya hivi, eh? Utakuwa unaitwa lakini utakuwa unajua tu ndio kawaida yangu. Yeah.
Tulizoea wasanii wakubwa wakialikwa kuwa wageni rasmi nafasi kama na hizi wanakuja na bodyguard, boys juu, na wanakuwa na Alex wa kuwachunga nafasi kama na hizi, lakini wewe upo single, inakuwaje hiyo?
Mara yeah. Ah, unajua mi sinaga mtu wa kumweka mtu chawa sana. Huwa sipendi mambo ya kichawa chawa sana kutokana na nini? The first one, unajua mi ni mtu mwenye napendaga mafanikio ya watu. Na ukiwa na mimi ujue tayari unapata. Sasa kwa level inategemeana na mtu nipo naye yupo ndani. Ya, siwezi nikatembea mwenyewe, unajua tena mimi mwenyewe brand. Sasa kama mimi mwenyewe brand, sasa nikisema nitembee mwenyewe watu sio wazuri. Hey, utakuwa unaona? Sasa mimi nitasema nitakachokiongea, nitasema uwepo wangu hapa hivyo ujue tayari kuna mtu mwingine.
Haya bana. Tulizoea Obio ulitamka na kusema kuwa baada ya kufungiwa ngoma yako ambayo ulipiga kwenye kanisa Methodist Church, ukasema hautaimba nyimbo za hapa wala kazi ya hapa hutaishikilia sana, lakini leo tunakuja kuona kanisa nayo imekualika na ni kanisa ambayo ilikuwa ikishiriki pamoja na Methodist ambayo iliwahi kufungia ngoma yako YouTube, lakini leo umekuwa kwenye sherehe yao na umekuja kuwasaidia hela ndefu sana.
Ya, ni kweli. Yes. Kanisa imeliwahi kunifanyia ya ikafungia kazi yangu. Lakini tufanyeje brother? Yameshapita. Tusahau yaliyopita tujenge mapya.
Kwa hiyo umewasamehe.
Ya, uwepo wangu hapa sio kwa niaba eti ni akumbuke yale, hapana. Uwepo wangu hapa ni kutengeneza kitu fulani. Yeah.
Hivi Obio, kwa haraka haraka wakikwambia eti perform, ni ngoma gani ambayo unaweza kuperform hapa ambayo inakuwa na vibe kubwa ambayo inakwenda maadili kama na ya Kikristo?
Batu.
Bato. Kwa hiyo hapo unaweza perform live hapo.
Yeah.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi, bado tunapiga story na Obio. Tuambie baba, ni milioni ngapi mmewachia?
Ah, kwa upande wangu mimi nimetoa M moja tu.
Mmoja tu.
Yeah.
Aisee mwanangu, hela ndefu hiyo. Zawadi gani ambayo unatarajia wewe baada ya kutoka, kwa sababu bado hujasema zawadi kwa wageni rasmi. Zawadi gani ambayo unatarajia upewe?
Zawadi?
Unapewa kanda wewe au hizo kanda anapewa mtu mwingine?
Ah, mimi napewa kanda.
Unapewa kanda.
Yeah.
Hakuna mwingine wa kupindua.
Ah, sasa usije kupewa kanda.
Ikaja akatokea mtu alitoa milioni 2, milioni 3 akakupindua, utafanyeje?
Ah, unajua cha kwanza hata kama unaweza ukatoa, lakini tunaangalia na ukubwa. Hey, yeah, ukubwa na wenyewe ni kitu kikubwa sana.
Asante bwana, acha nikuachie kwanza ukapumzike. Naona bado ngaliki na ile kama na furaha kubwa kuwepo kwenye sherehe hapa kama mgeni rasmi.
Yeah.
Haya basi, neno moja kwa watu wako na watu wa Sadi TV.
Ah, mimi nitaambia watu wa Sadi TV wasikose kuwa wanafuatilia vipindi vyetu hivi kwa sababu bila Sadi TV wasingeniona leo. Yeah, naweza nikaomba tu wasikose ku like, subscribe na comment kwenye channel yetu hii hapa ya Sadi TV. Yeah, mimi Kizzo Boy nipo na mnaweza mkwenda kunifuatilia kwenye channel yangu kwa sababu kule kuna kazi kama mpya kama ina week ya wazee wa zamani. Yeah, na nafikiri soon hapa kuna project, unajua tunaelekea mwisho wa mwaka, lazima wasanii tuwe sana. Soon hapa kuna mambo makubwa tutayafanya kabisa.
Afu mtu akisema Obio Asante sana.
David Kizo.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, kilichokuwa na mwanzo mpaka mwisho, bado tuko hapa kwenye sherehe, tulikuwa tunapiga story na Obio. Bana, niite JFOG kijana Maeri Tanzania, mbezi kamera akiwepo Saldo HD, tukishirikiana na Director M kufanya vitu vizuri. Tukutane muda mwingine. Bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.